Hii Malava tumetembea sana. Hata wakati ule Soita Shitanda tulikuwa na yeye na Wamalwa kijana kwa chama cha Ford Kenya. Si mnakumbuka? Na nyinyi mlimpigia kura vizuri sana. Tukija hapa kwake hapa Butali, tulikuwa tunakuja kukaa hapa Malava Town na marafiki wengi. Na ukija kule kwangu Bungoma, wasichana wenu wa Kabarasi wameolewa huko wengi sana. Wengi sana. Na kuna Wabukusu wameolewa huko. Si ndio? Na hiyo ndio maisha yetu. Family moja. Ukiwa unatoka kwa Ichung'wah Mkikuyu, ukiwa unatoka kwa Ujaluoni kwa Raila, ukiwa unatoka kwa Farouk Kibet pale kwa Wanandi, sisi ni Wakenya. Lazima tupendane, tujenge nchi yetu. Na Mungu alitupa Malulu Injendi, baadaye mwenyewe akamchukua. Kwa sababu maisha ya binadamu iko kwa mikono ya nani? Ya Mungu. Mungu akiamua leo ni mimi ninaenda, ninaweza hata kuanguka hapa nikiongea. Na hiyo ndiyo siku yangu. Hakuna mtu anaweza pinga. Na hiyo ndiyo siri kubwa Mungu amepatia, ameweka kutoka kwa binadamu. Unazaliwa, unakuwa, unaenda shule nini, kile kitu ukiwa form 1 unajua utaenda form 2. Ukioa bibi akiwa na mimba unajua atazaa. Lakini hakuna mtu atajua atarudi kwa Mungu lini. Hata Pope, si mimi najua naitwa Papa wa Roma. Hata Papa wa Roma ajue ataenda siku gani. Na hiyo ndiyo siri ya Mungu. Hata kama wewe unatashishi Mungu yuko ama hayuko, ukikumbuka tu hujui siku yako ya kurudi kwake, unaamini yeye ndiye ameshika hiyo kifunguo. So leo tunapita hapa kuwaomba. Huyu kijana Ndakwa tumefanya kazi na yeye sana, akiwa MCA, akiwa rafiki, amekuja kwangu pale Bungoma, tunakaa tunaongea, na ni kijana mwenye maono. Mimi nilitaka kuweka hapa mtu ya Ford Kenya kusimama, lakini kwa sababu tuko kwa partnership na president, tukasema haja yetu ni watu ya Malava kuwa na mbunge, kuwa kama daraja kwa serikali kuleta hapa maendeleo. Kama tunataka barabara, tunataka maji, tunataka kusaidia makanisa yetu, tunataka kusaidia vijana, tunataka kusaidia kina mama, tunataka kusaidia wazee, tunataka kujenga manyumba, misitu, ni nini. Lazima tuwe na mtu mwenye anaenda kutuletea. Hata na wenya kubeya so rumaho wa mwanda. Wa mwanda acha apelelesia, apelelesia. Mungu muno mfana murie, waline kumulembe, walichanga ne bandu, bapananga ne bandu, bakhomananga ne bandu, namwe bali bandu nibo khumenya nabo bulayi. Na akalusi yali khwali Mungu omwo mulayi, namufukila muli khakhuyile chikhafu khunyola omulosi ta. Sasa sisi tumekuja kuambia huyu Ndakwa atakuwa mwanda mzuri. Ne mumuruma khubera khumanyile salila sindu khungila tawe. Ali omulocha undere kamarofu kataru ayukha nende lilala ali lino lyongene niye nyole nekhane efundile kandi khungila kabili. Sekhwenya omundu aryo ta, khwenya omundu nomuruma nisi anyole arera mwara khumesa mwakabana mwesi. Vile tulikuwa tukifanya. Na mnajua tumetembea hapa, hata tulikuja kuzika Malulu hapa, nilikuwa kwa kanisa ya Catholic hapa, nilikuwa hapa kwa mwalimu mwingine, tulitembeleana hapa. Na leo mimi nawaomba tarehe 27 mwezi ujao, Ramai sibui kabisa, kabla ma bwana na wewe hamjapumzika jioni, ambia baba, angalia kipande yako, weka hapa. Mama, chukua kipande yako, weka hapa, kwa sababu kesho ni siku muhimu. Siku ya nini? Ya kura. Tunaenda kupigia Ndakwa kwa sababu tunataka aende kwa serikali, tuendelee. Na mimi nataka kuahidi High Priest, nitarudi hapa na huyu Ndakwa niwafanyie harambee, mfanye kile kitu mnataka. Nimesikia ile umesema tunaenda makanisa makubwa ya wazungu nini nini. Mimi huko kwangu hata kuna kanisa indigenous kabisa inaitwa dini ya Msambwa. Si mmeisikia?
Ya Elijah Masinde, mimi huenda hapo. Hiyo kanisa iko na branch huko Pokot inaitwa Mount Sayun, nimefika huko. Iko na branch ingine Baringo inaitwa Koloa, nimefika huko. Sasa kama nimefika indigenous kule Baringo, kwa nini nisikuja hapa? Nitakuja tuketi, ile mradi mnataka. Kama rais ako na kazi mingi nitamwakilisha, kama ako region hii nitamleta hapa awasaidie, ili kwa sababu njia ya kwenda kwa Mungu ikiwa ni mingi, kufika kwa Mungu boma ni moja. Wewe ukiwa hata Muislamu, Mungu ni moja. Ukiwa nani, hata wale watu hawaendangi kanisa, akipata shida sema, oh Mungu wangu, wanajua Mungu yuko, si ndio? Mungu ndiye alituleta duniani, ndiye anatulinda. Hata mimi kutembea kuwa bunge kutoka 1992 wazee mpaka mwaka huu, na ninaendelea, ni mambo ya Mungu. Kama Mungu hajakuwekea mkono, kila kitu ni kazi bure. Kama Mungu alisema wewe ndio utakuwa high priest wetu, maneno unayosema yote kila mtu anasikiza, kila mtu anapenda. Kama wewe Mungu hajakuwekea mkono ni winyo khana oloma otongo yanabuza kama khwase kengela mubandu ta, hata watile microphone kaa chini namwita. Lakini wena uli mundu wawele wela akhwikhilamo kama khwakateremuka sa bulayi, buli mundu amao kasangalile, buli mundu achengo kasangalile, buli mundu achengo ali nende roho nga nama khubona bamayi ne basuna njane bakhina ne bakhina. Nikasema hata mimi nilitaka kuwa join mami. Nilitaka kuwa join, nikaambiwa hapana, hii usipokuwa na uniform huwezi kimbia. So next time nikija mtanipatia uniform, mimi pia nikimbie na nyinyi, nikimbie na nyinyi, nikimbie na nyinyi mpaka roho ingie nijisikie vizuri, si ndio? Basi wacha nimalizie hapa kwa kuwaomba huyu kijana Ndakwa tumuombee. Na Biblia inasema ukiwa mtu wa kufanya matendo mazuri, usifanye matendo mazuri kwa sababu watu wanakuangalia. Unafanya matendo mazuri hata bila watu kukuangalia. So tukiwa hapa tunaangaliana, hata tukienda mnasema tupigie Ndakwa aende kwa serikali aendelee na kazi ili tusaidiane. Kwa leo mimi sina maneno mingi. Omwami High Priest, nitakuachia mchango kidogo. Hii si ya kanisa, mkimaliza kila mtu aende nyumbani vizuri. Lakini ya kujenga kanisa, mimi nitarudi hapa